Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, hapa unapata mahabari motomoto. Sasa kilichotokea katika interview aliyofanyiwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, na kama unavyojua kabisa kwamba ambapo tunaona katika interview aliyofanyiwa na aliweza kuzungumza yafuatayo kwamba yeye katika birthday yake aliweza kupewa zawadi na mchumba wake ambaye bado haijafahamika wazi kwa sababu watu wengi tunafahamu alikuwa na uhusiano na Rayvanny. Sasa kupitia interview iliyofanyiwa na Lil Ommy kutoka pale wa media Wasafi, aliweza kufunguka haya na kusema kwamba aliweza kupewa shilingi milioni 30 na mpenzi wake huyo, na tunaona Juma akasema kwamba anko hataki mambo magumu, au sio? Mambo magumu, na tunaona kabisa kwamba kupitia interview hiyo aliandika, je, wewe mpenzi wako alikupa shilingi ngapi kwenye birthday yako? Au sio? Akiwauliza mashabiki. Sasa kama unavyojua kwamba maisha ya wasanii yamegubikwa na vitu vingi sana, na kiukweli huwezi kuiga maisha ya wasanii kwa sababu usanii unaingiza pesa nyingi sana na stuff like that. Tunaona huyu amesema kuwa amepewa milioni 30. Sasa mmoja akaandika kwamba 30 hawezi kuipata. Mwingine sema nyie wasiri, kumbe kutimiza miaka kuna na zawadi mnapewa, mbona mnasiri hivyo? Mwingine akaandika kwamba bila ya uongo hatuendi. Mwingine akaandika kwamba ni uongo, ni uongo, mimi nilinunuliwa koni. Mwingine akaandika kwamba mi aliniambia nisubiri mwisho wa mwezi hapa ile mshahara, alafu tangu mwezi wa pili mwisho wa mwezi haujafika hadi leo, akimaanisha kabisa kwamba mwisho wa mwezi bado hujafika. Sasa mwingine akasema kwamba kumbe kuna zawadi za birthday na msemi. Mwingine milioni 30 ila anatembea gari la konde, au sio? Yani maana yake ni kwamba alipia milioni 30. Mwingine sema sitaki kumwaibisha ila jueni alinipa. Haya, mwingine kaandika kwamba huwezi kuwa Rayvanny huyo. Mwingine sema kwamba niliambulia kuandikiwa bonge la caption kama waraka wa marehemu wa Kihaya mpaka ukanitoboa macho nikamwacha hapo hapo, au sio? Yani maana yake ni kwamba aliandikiwa caption kubwa sana, kumbe kilichotakiwa ni pesa, au sio? Mwingine si bora hata wewe ulioambulia caption nyingine hakuna chochote. Haya, mwingine akaandika mtoto kashalisi masifuri ya mama yake. Mwingine akaandika kwamba huyu atakuwa haijui pesa vizuri. Mwingine akaja hapa akasema kwamba nyie mbona mumekaa kimya miaka yote hiyo, hamjatuambia kama kuna zawadi, itakuwaje na mimi nishafika miaka 45 au sipo katika hii sayari? Ni kweli na wengine wanapenda wanapendwa. Mwingine sema kwamba sio pesa hata siku yenyewe huwa hakumbuki. Mwingine sema alipewa 30,000, hamjasikia vizuri. Kwa hiyo ni namna fulani ya wasanii wanaweza kujibrandi. Paula anasema kwamba aliweza kupewa milioni 30 na aliweza kufunguka kupitia interview pale Wasafi, na Lil Ommy aliweza kumuuliza swali hilo kwamba kwenye birthday yako uliweza kupewa zawadi gani? Sasa watu wanataka kufahamu kwamba nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kimeweza labda pengine kutokea, na je, ni kweli kwamba Paula ni nani ambaye yuko karibu naye na ni nani ambaye anamsponsor? Na sasa hivi tunaona anapendeza, tunaona muonekano umebadilika kabisa, na hii inaweza kusema kwamba pengine yeye ameshapata mchumba mwingine ambaye anamjali na pia kuweza kumpa mapesa ambayo kwa namna moja ama nyingine tunamwona Paula huyu amekuwa tofauti kidogo. Sasa ukienda katika page yake Instagram Paula yenye followers zaidi ya bilioni 1, tunaona picha ya mwisho, tunaona leo ameweza kuposti picha kadha wa kadha. Kwanza kabisa tunaona ameweza kuandika August, akaandika chapter 8 of 12, au sio? Na tunaona yuko somewhere akiwa ametulia, akiwa na katika muonekano wa tofauti kidogo, lakini pia aliandika "Tomorrow is my big day you all, hashtag fly girl doing fly things", au sio? Na tunaona nyingine akisema "Life better in pink", kwamba maisha ni mazuri katika pink. Hiyo ilikuwa ni posti yake ya mwisho, na tunaona pale katika location aliandika ni Serena Hotel Dar es Salaam. Hii ni hoteli ambayo ni ya hadhi kubwa. Kwa hiyo star kama Paula Tunaona ameweza kupiga picha pale, na hii inaweza kusema kwamba watu kadha wa kadha wamekuwa wakilifuatilia jambo hili kwa ukaribu zaidi na kutaka kujua ni kwamba ni nani ambaye yuko nyuma ya pazia, na tunaona ni nani ambaye anampa mkwanja binti huyu na kuweza kushine. Lakini pia tunaona Karima Story, au sio? Tunaona ameweza kuzungumzia, au sio? Na tunaona ameweza kuposti picha hii. Wasafi kaandika, Paula anasema kwamba alishawahi kupanda daladala ila zamani sana. Alishawahi kupanda daladala ila zamani sana. Sasa ukipitia katika peji ya Wasafi, unaona kabisa waliweza kumposti Paula na kusema kwamba Paula anasema aliwahi kupanda daladala. Sasa haijajulikana kwamba ni lini, na kama unavyojua kabisa walimwengu hawakosi la kuzungumza, na inaonyesha kabisa kwamba wengine inaonekana kabisa kwamba hawaamini, au sio? Hawaamini kile ambacho kimezungumzwa na Paula, au sio? Na kila mtu anataka kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea. So katika maoni tunaona watu wamekuja kucomment hapa. Mmoja kaandika ila Wasafi bwana, sasa Paula amekuja kama nani kwenye hicho kipindi? Anasema aisee, zamani wapi wakati mama yupo jela alikuwa hapandi. Mwingine kaandika hivi, haya ni miwani ama macho yangu? Amesema na mkiumwa hatuwachangii. Kuna utaratibu, wasanii pengine wakiumwa wamekuwa wanachangiwa. Mwingine kaandika kwamba uongo da shida. Haya, mwingine kaandika uongo bwana, we mwenyewe daladala. Mwingine sema kwa hiyo na yeye ni wa zamani, au sio? Haya, mwingine sema kwamba utapana tu we Mandonga nini? Kimfananisha na Mandonga mtu kazi. Mwingine sema da kudanga huku hatari sana. Mwingine ukweli mtupu. Mwingine sema we kila saa kama konda. Mwingine akasema this life no balance. Manake life is not fair. Wengi wamekuwa wakiandika vitu ambavyo kiukweli wengine wamekuwa wanashangaa. Mwingine anasema kama kawaida mi toka 2018 ni boda tu napandaga, au sio? Mbona anasema zamani sana alikuwa ameshazaliwa au zamani yake yeye. So shusha maoni katika upande wa comment section, uniambie una maoni gani kuhusiana na milioni 30 ambayo amepewa kama zawadi kwenye birthday yake, lakini pia nipe maoni yako kuhusiana na kauli yake aliyosema kwamba aliwahi kupanda daladala lakini ni zamani sana. Je, hiyo zamani wewe unahisi itakuwa ni zamani ipi? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba juzi tu alikuwa ametoka kumaliza shule na tunaona kama alikuwa anaelekea Uturuki kule, lakini inavyosemekana kwamba alikuwa katika furnished apartment, inazungumzia zile Airbnb. So dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.